Wapinzani wajiandae, ile Oktoba watatoka, watabatizwa kwa moto. Na mimi nataka nikuhakikishie kwako, tumechagua mtu mzuri. Mimi nakufahamu,
Nashukuru sana Mzee Makamba. Nashukuru sana.
mimi nakufahamu kwamba watu wa kata hii tumefanya makosa kwa muda wa vipindi wakati barabara hii imeharibika, niwahi kuongea na Mdee, akasimama pale juu akasema, mimi nawashangaa watu wa serikali wameweka mstaafu wao huku hawatengenezi barabara, yeye akiugua atakuja kumchukuaje? Akaondoka. Namshukuru Mungu, barabara imetengenezwa na Chama cha Mapinduzi na imepewa jina inaitwa Makamba Road. Kwa mimi nakuhakikishia kwamba mimi nitakuwa kamanda wako, nitakuwa kamanda wa mbunge, nitakuwa kamanda wa Magufuli.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Afya imedorora, lakini nina marafiki. Nitabeba hata kiti kwenye mkutano wa hadhara, nitakaa nikuombee kura, nimuombee rais kura. Kumechoka mwili, sio kichwa. Kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, ukichagua mchumba unatazama mambo manne.
Sawa kabisa.
Kwanza unatazama sura, pili unatazama dini, tatu unatazama ukoo, nne kipato. Kitafuta mchumba unatazama mambo mangapi?
Manne.
Mane: sura, dini,
Sawa sawa. Kipato,
ukoo na kipato.
kipande.
Hata ukimwona Mama Januari utaiona yote mane haya yapo. Ukichagua diwani ama mbunge ama rais, una haja ya sura yake.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Ukichagua diwani ama mbunge ama rais, huna haja na dini yake,
Sawa sawa.
huna haja na ukoo wake, huna haja na kipato chake.
Sawa sawa. Chake. Sawa sawa.
Yako mambo ambayo unayatazama. Je, huyu diwani tunayetaka kumchagua kaenda shule?
Sawa sawa.
La pili, huyu ninayemchagua anatoka chama gani?
Sawa sawa.
Usichague chama cha upinzani, unachagua chama tawala kwa sababu haja yako wewe ni maendeleo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa unakwenda wale ambao tayari wako kwenye madaraka, wakikwambia tunaleta maji wanaleta, wakikwambia tunajenga shule wana uwezo wa kujenga shule, wakikwambia tunajenga zahanati. Sisi kwa miaka yote hiyo hatukuwa tunachagua chama, tunachagua mtu. Unapochagua diwani unatazama sera za chama chake. Wewe ni diwani kutoka Chama cha Mapinduzi, sera za chama chenu murwa. Ni lazima tu kupata watu wa kuzieleza vizuri, na wewe mwenyewe ukazieleza vizuri, watu wakatuelewa, na watu wa kufanya kazi hiyo tupo. Tatizo letu, katibu na mwenyekiti, tumetangaza tutakwenda nyumba hadi nyumba, chumba hadi chumba, kitanda hadi kitanda. Uliza, mmekwisha kwenda hivyo kitanda hadi kitanda ama ni maneno?
Sawa sawa.
Tukitaka Kisanga tufanikiwe safari hii, tukisema ni chumba kwa chumba tunakwenda, mwenyekiti.
Nasikia kabisa.
Lakini kila mtu anasimama kwenye jukwaa, kitanda kwa kitanda, kitanda kwa kitanda, chumba kwa chumba. Muulize, umekwisha ingia vyumba vingapi?
Hata kimoja pacho.
Sasa tunaposema sisi ni makamanda wako, maana yake tutashirikiana na viongozi wa mashina kuhakikisha kwamba tunakwenda mtu kwa mtu kuhakikisha kwamba unashinda.